Hali gani ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni fahari yetu sote. Behind the camera amesimama Chaupole 121. Leo nipo na rafiki au ndugu ambaye aliwahi kufanya kazi na Osmy Pochi kwenye record label moja, lakini ukiachana yote hayo ni washikaji. Nikiongelea washikaji namaanisha ni marafiki. Tunaongea naye hapa siku ya leo tupate mawili matatu kutoka kwa ndugu yetu. Habari kama kaa
Nzuri. Kidogo tu mzee.
bwana, pole sana kwa msiba kwanza.
Shapoa.
Okay, pole sana.
Shapoa bro.
Poa, geuka kidogo ili watazamaji wapate kukuona vizuri. Kwanza tuanze na majina, unaitwa nani?
Naitwa Biambesi.
Biambese.
Ndio.
Biambese, wewe ni miongoni mwa watu ambao waliwahi kufanya kazi na Osmy Pochi kwenye record label moja, namaanisha African nini vile?
African Stars.
African Stars.
Ndio.
Right, poa. Tuanze kwanza na maisha yenu ninyi wawili kabla ya kufanya kazi kwenye record label moja ya mziki. Mlikuwa ni watu ambao mnafahamiana au mlikutana tu kwenye issue za mziki?
Tulikuwa tunafahamiana kabla.
Okay.
Yeah.
Marafiki.
Ndio.
Mshikaji alikuwa ni mtu wa aina gani?
Ni mtu mzuri tu sana tu.
Right.
Yeah, kwa hiyo sidhani kama alikuwa na ubaya na mtu no. Ndio kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Alikuwa ni mtu ambaye hapendi tabia gani?
Yeah. Kwanza ni mtu ambaye alikuwa hapendi tabia mbaya tuseme.
Okay.
Yeah, maana kwa baadhi ya vitu fulani ambavyo alikuwa havipendi kivile. Yeah, kuhusiana na maisha yetu tu ya kawaida, maana mtu ambaye nilikuwa namtania sana kuhusiana na vitu fulani, sasa vitu kama vile alikuwa havipendi pendi.
Okay. Alright.
Unaona kama hivyo tu.
Okay. Poa. Na tukiongelea baada ya kuanza kufanya kazi kwenye record label moja, sawa? Bwana mshikaji, kama unapata kuona nini kidogo mambo yanazingua. Tupige chini yote hayo. Tuongelee ambayo yalitokea jana kwanza. Maana muda ndo kama hivi nini tusije tukakuvutia sana muda, sawa? Tuongelee taarifa ya msiba wa mshikaji. Ulipataje na ulikuwa wapi wakati ambao unapokea hizo taarifa?
Ilikuwa RCC, nilikuwa naenda kumsaidia mtoto, kwa hiyo ilikuja jioni huko. Mimi kufika tu ndo habari ambayo ilinikaribisha hiyo. Sasa nilikuwa kama siamini amini. Hadi sasa siamini mimi.
Okay.
Kama masiara tu. Yeah.
Mpaka sasa hujaamini kuwa Osmy Pochi ametuacha.
Ndio.
Okay.
Kwa maana sidhani kama alikuwa na idea kama hizo za kusema eti labda anaweza kajiweka kitanzi no.
Okay.
Kwa naona kama picha picha tu. Yeah.
Lakini moja kati ya habari ambazo zinaendelea kuenea mtaani, na naamini wewe ni ulikuwa rafiki yake na Osmy Pochi, lakini pia ulikuwa ni mtu wake wa karibu kimziki, sawa? Kuna wakati ambao mliwahi kukaa pamoja mkawa mnaongelea masuala ya mahusiano yake ya kimapenzi, maana huko mtaani watu wanadai kuwa moja kati ya sababu kubwa ya Osmy Pochi kupanda kwenye kitanzi ni mapenzi. Hii issue ikoje? Kuna wakati mliwahi kukaa chini akawa amekuibia siri pengine?
Kuhusiana na hilo kidogo hapo mimi siwezi kujua kwa maana ya baada, maana mimi nilitoka kwenye hiyo label ya African Stars. Ya baada ya Mick Jedi kwenda ambaye alikuwa ni CEO, baada ya kwenda Marekani kila mtu akajitenga nini. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi tofauti. Nani kila mtu akawa anafanya kazi sehemu yake. Kwa hiyo ikafika stage nikatoka kule ambako alikuwa anafanyia kazi, maana tulikuwa tunafanya kazi pia kwa atelier kule nani pale Kiwani.
Okay.
Yeah.
Mlikuwa mnashona nguo pale.
Ndio sasa nilifaa kutoka pale kidogo, ile kusema kuwa na ushikaji sana ama kusema kukaa kuchukua time ili tuzungumzie kuhusiana na mambo baadhi baadhi, tulikuwa tena hatuna, kwa maana nilikuwa najibezi pia kazini pale, pia naye alikuwa anajibezi kazini kwake kule. Kwa hiyo alikuwa anarudi kule jioni ama usiku, kwa hiyo nilikuwa si nimuone ama nisimuone. Hivyo muda nilikuwa sipati tena kusema eti labda tuende tukakaa chini tukaongelea. Yeah, kitu kama hicho tu.
Okay. Baada ya kufikishiwa taarifa kuwa Osmy Pochi ametuacha, waliokufikishia taarifa hawajakwambia sababu kubwa ilikuwa ni nini?
Hamna. Hawajaniambia.
Lakini hizi story ambazo zinaendelea kuenea mtaani kwa sababu kubwa ni mapenzi, hizi story umezisikia?
Bado nimezisikia pia. Yeah.
Haujawa na uhakika nazo?
Bado.
Bado.
Yeah.
Okay. Pole sana kwa msiba jamani.
Mishapoa mzee.
Okay. Labda kuna mchakato wote ambao mmeufanya ninyi kama wasanii, inamaanisha labda kufanya All Stars pengine au kuchangiza chochote kitu kiasi cha fedha kuifikishia familia.
Yeah, All Stars tumefanya kama mbili hivi. Kuhusiana na kuchangiza kitu kama hicho pia tunakifikiria tukifanya, maana ni lazima si kufanya kitu kama hicho. Kwa kuwapa pole ndugu zetu basi.
Okay.
Kwa ndo hivyo mzee.
Siku kama 21 hivi zilizopita, kitu kama cha wiki 3, sawa, aliachia kazi yake Osmy Pochi kwenye mtandao wake wa YouTube, kazi ambayo amefanya miondoko ya gospel. Sawa, ni kama mtu ambaye alijua mbeleni naenda kufariki au kuna kitu kibaya kitakuja kunikuta. Okay? Hiyo ngoma yake ushapata nafasi ya kuisikia?
Ndio nilisikia. Yeah.
Wewe ulikuwa na mtazamo gani? Maana kwa asilimia kubwa tunamjua Osmy Pochi ni msanii wa Bongo Flava, lakini ilikuwa ni ghafla tu akawa amehamia kwenye gospel, namaanisha alifanya ngoma ya gospel na mshikaji ambaye anaitwa Israel.
Labda alitaka kuchange nani kuchange style kidogo. Unajua mtu anaweza akatembea kwenye melody moja no. Kwenda labda alifanya vitu kama kutaka kutembeza kitu ama kuonesha watu kuwa kule pia anaweza. Labda kwa mimi nikajua.
Right.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako, nikuachie muda pengine ukapata mapumziko.
Haina shida, asante kwa hilo.
Okay, shukrani sana.
Asante pia.
Nakushukuru sana wewe ambao upo nasi bega kwa bega. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibe TV. Bado tunaendelea kuchukua maoni kwa watu tofauti tofauti hapa msibani, ambapo ndugu yetu Osmy Pochi alituacha jana, ambayo ilikuwa ni Jumatatu tarehe 12. Hii ni Alobo Vibe TV. Hakikisha umesubscribe kwa kupata makala zetu za mara kwa mara. Behind the camera amesimama Chaupole 121. Asante.